Umeona? Alafu winga Kibu, winga Onana. Basi ikawa kila muda tuko kwenye 18 kwa sababu mali ikienda inasimama, inatulia, pale zinapigwa sambusa sambusa nini, watu wanakanga chips. Unaona? Kosa kosa nyingi, hatimaye tumewakunguta.
MZARAMO, mnaambia watu walishaanza kuandaa vikatuni huko. Sasa inaisha bila bila.
Hiyo haiwezekani. Sio jioni sana kama wao. Sie mapema mapema. Unajua tumepania kila mechi sasa hivi fainali na kila mechi ili tupate ubingwa. Kila mechi tushinde. Na hicho ndo tulichojipanga. Kwa hiyo kila mechi tushinde. Mechi imekuja hii ya Mashujaa tunashinda. Tunasubiria nyingine ije ishinde. Tushinde. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Mwamba Lusaka umemuona?
Afananishwi na yoyote. Afananishwi na yoyote. Maana wameanza kumfananisha na watu wengi. Na wanaosema sasa hivi kumfananisha, mnatakiwa muwaulize Aziz Ki tena basi. Wakishajibu ndio twende huko kwingine. Wakiwa wanamfananisha tunatakiwa kusema Aziz Ki tena basi. Wakishasema kwa Aziz Ki basi. Sasa mnataka na nani na huyu ndio tuendelee. Kwa hiyo Chama afananishwe. Kama kuna mtu wewe unamfananisha na nani?
Mimi sinaambiwa huko anafananisha na Pacome.
Chama akifananishwa na Pacome waulize Aziz Ki tena basi. Ukishamaliza kwa Aziz Ki basi ndo twende kwa Pacome sasa. Lakini kwanza Aziz Ki ambayo walikuwa wanamfananisha naye. Wakisema bwana Aziz Ki kashavunja ungo tayari. Kashavunja ungo amuingie mbingu na ardhi kama mbingu na ardhi, haya mnamtaka nani huyu? Sasa mnamweka. Na yule atakapovunja ungo basi anabaki na mwamba.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Hafananishwi shekhe.
Bwana.
Haya mambo anayofanya Chama makubwa. We unamuona Chama anachukua watu hata wakiwa msitu hivi kama wanavua samaki, ye pale pale anapita pale na anapiga pasi, anachukua, anapiga tena, anatoka, anaondoka.
Anaenda zake.
Magoli yalikuwa magumu, lakini akatumia sasa uzoefu wake Chama kama Chama akaimaliza hii mechi. Wote nyie mliona na mlifurahi. Nilimuona mwanajeshi mmoja pale mkubwa mkubwa wao, baada ya kuingia goli la Chama la pili kajisahau, akashangilia watu wewe, akakausha, akaja Mungu wangu.
Bwana, unatudanganya uma.
Wallahi tuliokuwa karibu wote tukawa tunamuimba. Wote tunamuimba. Alikuwepo pale VIP. Chama alipopiga goli la pili akaliona tamu, akainuka, hey, akajisahau, kumbe niko huku bwana, sikujua, akakache.
Kwa unahisi anamkubali Chama, anaikubali Simba?
Goli tamu hiyo kama kukubali. Unajua mwingine mtu wa mpira, mbona leo alikuja kushangilia Mashujaa? Akikubali Simba angeshangilia Mashujaa. Mimi hata ucheze na timu ya mjomba wangu nadhania nitaacha Simba niende timu ya mjomba wangu.
Bwana.
Acha Mungu, hata timu iwe ya mama yangu niache hiyo, hata mwanangu aanzishe timu niache Simba niende timu ya mwanangu Anuari, haiwezekani.
Basi mwanao aanzishe timu awe na timu.
Haiwezekani.
Huu moto ambao Mwamba wa Lusaka nao sasa hivi anaonyesha na mpaka leo amewapa burudani hapa, bado wanahusisha kwamba pengine Mwamba Prince Dube mwana mfalme akitua Msimbazi, basi moto wa Chama utazidi kuwa.
Sio mwamba tu peke yake. Hebu mtazame yule Willy Essomba Onana, ile spidi unakaa unafikiria akafunga booster. Kasi ile na kuwatoka, kuwakimbia, kukimbiza watu tena na nini. Makubwa yanakuja, sio Chama peke yake. Simba kila mchezaji ukimwangalia Mohamed Hussein anavyotambuka, anavyopitia ndani, anachukua, anaingia, wakati mwingine anapiga, lakini ukija Shomari Kapombe, Baba Esther, vitu anavyovifanya vikubwa, Chefondo Maloni pale nyuma, ukuta wa Eriko, unaona kabisa anavyozuia, anachukua, lakini wakati mwingine anataka kudrive, anaondoka, bila kumsahau Baba Karsa. Ambayo alivyokuja watu walikuwa wanamuita Dula Mbabe. Sasa hivi hilo jina amlisikii tena hilo jina.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Ana kitu. Yaani ukimwangalia tu ana kitu.
Mali.
Yule mtu ana mapafu ya mbweha. Tofauti na hawa viungo wengine, mapafu yao sijui ya nani ya konokono na nini.
Abakar Saad.
Yule ana mapafu ya mbweha. Yuko vizuri, yuko fiti. Ndani pale akikaa lazima avuruge vuruge. Kwa hiyo bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma, naye balaa lake unalijua. Kwa hiyo ukiangalia Simba tamu sasa hivi tuna nani tu, kama inawezekana viongozi wetu watuambie wanani wawaombe tu TFF tarehe 29 mbali na wana Simba tunahitaji kucheza. Kile kipolo Cha Mtibwa basi kisogezwe kabisa hapa, tukimalize kama tarehe 20, 21 tukimalize kabisa, ili tukae sasa tujiandae kule. Kwa kukaa bila kucheza ujue mtihani. Kile kipolo kije tukimalize kabisa.
Unahisi kikosi kina nguvu bado kuhimili mchezo mmoja kabla ya kuingia katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa?
Tuna kikosi kipana, ndio maana wakati mwingine unaona watatu wanaingia kwa pamoja, unawaona wengine wawili wanaingia kwa pamoja. Ile ni kwa ajili ya upana wa kikosi. Ndio maana unaona rotation inabadilika, leo anacheza hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Hii yote ni kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, kuweka energy kwenda kufanya vizuri. Baba Karsa ushamuona we kwenye mechi hizi? Hukumuona? Umemuona sasa hivi.
Leo nimemwona.
Leo umemuona. Wile Somba Onana kwa taabu ulikuwa umemuona ile mechi kaingia mwishoni kabisa, sio? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji huyu ana nini? Mechi iliyoisha Baba Esther hukumuona, si ndio?
Shomari Kapombe.
Au kumuona alikuwa Israeli Mwenda na aliwapeleka peleka kweli kweli, aliwafungasha. Si ulikuwa unaona kule ng'ambo ile kule kipindi cha kwanza anavyoondoka, na yeye ndo nadhani alisababisha, sio? Sasa si ndo alo.
Au na nyinyi ndio mnasema kwamba mnawachanganya wapinzani wenu hata wakituma mashushushu hawaelewi.
Sisi hatuna haja, sisi wanatujua, sio wanatuogopa tokea huko hapo wanatuogopa.
Wanawafahamu.
Mohamed Arkani ikiwa ile draw anaswaligi la kambili sunna ili mradi asipangiwe na Simba, lakini wapi ya Mungu mengi. Sasa unagua tunampunyua punyua sasa hivi, sasa ndo muda wa kumkafini na mechi tutaimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote, najua Simba burudani Arusha saizi washajipanga kwa ajili ya kuja, watu wote washajipanga. Kwa hiyo niwaambie nani Mwanza, Rock City Mwanza, lakini wakali wa Mafinga, Dodoma mji mkuu, wote wajipange kabisa na watu wawekee nauli rafiki ili mradi waje.
MZARAMO, wapinzani wenu wanasema nyinyi mwaka robo tu, hamna chochote mnachoenda kukifanya kwenye robo finali.
Haya, mwaka kundi wao kwa kuwa wameingia miaka 26 iliyopita, maana walikuwa mwaka kundi miaka 26 walikuwa wao mwaka kundi, wakifika kwenye kundi wanaondoka.
Wanaitwaje? Kumbe nao mwaka
Hiyo robo hawaifikii hiyo. Ile robo ile wanayoisema walikuwa haifikii. Ndio maana mimi nikaja na tenzi yangu. Ngedere sio kwamba alikuwa haitaki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Birika wapi, mkaa wapi? Sasa Ngedere kashaipata chai, kashafika robo finali, lakini anaunyaunya. Si umewaona viongozi wao wanatetemeka, huyu huyu hadi kocha anatetemeka. Kule ndio robo finali, wakisikia mwaka robo lazima upangiwe na mkubwa. Sasa hiyo kukaa kulialia kusema huyu wetu mkubwa sana haiwezekani. Sisi tumepangiwa na mtu namba moja. Namba moja.
barani hapo.
Sasa wewe unapangiwa na kibonde unalalamika. Si hatulalamikegi.
Mamelodi ni kibonde.
Si tumepangiwa na namba 2 Wydad. Umeona kaenda kututoa kwa penati. Ala.